Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo tuko shambani na mbele yako unaona mpapai. Nafikiri wewe ukiona mpapai unachokielewa kwa haraka haraka ni haya matunda, ukitambua kuwa ni chakula kizuri sana, ni matunda ambayo wengi tunayapenda sana. Lakini leo nataka niongee kitu tofauti au zaidi ya haya matunda ambayo umeyazoea. Nataka tuongelee faida nyingine unazoweza kuzipata kutoka kwenye huu mti mzima wa mpapai, kutoka matunda yake, majani yake, mizizi yake na kila kitu kuhusu mpapai. So tusafiri pamoja mpaka mwisho. Nafikiri kuna kitu kizuri unaenda kujifunza leo. Sasa kwa kwanza nianze kuzungumza habari ya majani ya mpapai. Majani ya mpapai yana faida nyingi sana, lakini faida kubwa mbili. Majani ya mpapai yana uwezo wa kutibia homa ya dengu. Nafikiri umewahi kusikia homa ya dengu, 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 dengu. Tiba rahisi ya kujitibia homa ya dengu hapo nyumbani ni kwa kutumia majani haya ya mpapai. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua majani tu kama hivi, jani moja, mawili, matatu, unakatakata vizuri alafu chemsha. Utakunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 3 mpaka 5. Kwa uwezo wa Mungu homa ya dengu inakuacha kabisa. Lakini kuna tatizo la malaria. Nafikiri malaria kila mtu inamsumbua hapo nyumbani, haujui pia jinsi gani unaweza kujitibia. Majani haya yanatibu kabisa tatizo la malaria hapo nyumbani. Unachotakiwa kufanya kama kwenye homa ya dengu, unachukua majani haya, katakata, chemsha, kunywa kikombe kutwa mara mbili kwa muda wa siku 3 tu. Kwa uwezo wa Mungu homa ya malaria itakuwa imekuachia kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui faida ya haya majani, leo nimekupa homa ya dengu pamoja na malaria. Kwenye matunda haya unayoyaona, matunda haya yana faida nyingi sana ukiachia ile faida ya chakula ambayo mimi na wewe tumezoea. Matunda haya yanaweza yakatumika kwa kina mama wale ambao maziwa yamelegea, unatamani kukaza maziwa yako. Chukua mapapai machanga kama haya madogo madogo haya, alafu katakata vizuri, chemsha kwenye mafuta yako. Baada ya kuyachemsha vizuri, acha yale mafuta yapoe, alafu yale mafuta uwe unatumia kumassage yale maziwa yako. Na wakati mama una massage maziwa yako, massage kutoka chini, yani kutoka huku ambako maziwa yanalalia. Una massage hivi, una massage, utaona kwa wiki moja mpaka wiki mbili maziwa yamekuwa magumu kabisa, yamesimama. Nafikiri wengi tunapenda kuona mwanamke akiwa na maziwa chuchu zimesimama. Kwa hiyo njia rahisi ni kwa kutumia haya matunda machanga, sio haya makubwa. Tumia haya ambayo bado ni machanga, kwa sababu yenyewe ukiyatoa hivi huwa yanakuwa na maziwa, ambayo hayo maziwa sasa yakichemshwa ndio huwa yanasaidia kukaza misuli ya ngozi. Faida nyingine ya pili tunayoipata kwenye haya matunda ni kwamba yanaweza kutusaidia kupanga uzazi. Ila sio matunda yenyewe sasa, nazungumzia zile mbegu. Haya matunda yakishakomaa ndani utapata mbegu zake zile nyeusi. Basi hizo mbegu unatakiwa uzitwange twange, alafu unakuwa unakula ule unga wake. Unaweza kula kwa mwanaume kijiko kimoja kila wiki, kijiko kimoja kila wiki. Basi kwa uwezo wa Mungu mwanaume hawezi kutungisha mimba. Na kwa mwanamke unaweza ukawa unatumia ule unga wake kipindi kile cha ovulation, kipindi ambacho unajua zile siku 5 za kuweza kubeba mimba, basi unakuwa unatumia kila siku wakati wa kulala kijiko kimoja kile, unakoroga vizuri kwenye maji ya moto, unakunywa zile siku 5 za kubeba mimba. Kwa uwezo wa Mungu huwezi kubeba mimba kabisa. Ni njia rahisi ya kupanga uzazi hapo nyumbani kwa mke au mume. Kwa mume anatumia mara moja kwa wiki kile kijiko cha unga huo, koroga vizuri, kunywa mara moja kwa wiki. Kwa mwanamke unatumia kipindi kile cha ovulation day. Nafikiri ovulation day nishafundishaga kule, zile siku 5 ambazo mwanamke huwa anaweza kubeba mimba. Ukitumia tu kile kipindi, basi kwa uwezo wa Mungu huwezi au kabeba mimba kabisa. Ni njia rahisi salama ya kupanga uzazi hapo nyumbani na haina madhara kwenu. Unatumia kipindi, ukiona tu mnataka kubeba mtoto mwingine, basi mnaacha kuitumia. Kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakuwa vizuri. Faida nyingine ya huu mti au hii mpapai ni mizizi yake. Lakini sasa tunazungumzia ule mpapai dume usiozaa matunda. Nafikiri mnajua kuna ile mipapai huwa haizai matunda. Mizizi yake huwa inasaidia kuongeza ulijali wa mwanaume.
Siku hizi watu wengi ndoa zinasumbua huko nyumbani, mambo hayaeleweki vizuri. Lakini kwa mwanaume ukishaona mpapai dume, basi chimba ile mizizi yake, chemsha pale nyumbani, kunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa siku 5 mpaka 7, utaona ulijali umerejea vizuri kabisa. Kwa hiyo mpapai unaotumika kwenye kurekebisha tatizo la nguvu za kiume ni mpapai dume. Mpapai dume, sio mpapai jike. Nafikiri jike ndio huu unaozaa, lakini dume huwa hauzai matunda kama hivi. Nafikiri hapo pia umeweza kunielewa kwenye issue hiyo. Lakini nikupeni tahadhari. Tahadhari. Hiki kitu, haya matunda ni hatari kwa mama mjamzito. Kama hivi akiwa bado hayajaiva, mwanamke mjamzito akila haya matunda machanga, kuna uwezekano mkubwa wa kutoa mimba. Kwa hiyo msitumie haya matunda ikiwa mwanamke unahisi ni mjamzito au tayari umeshakonfirm wewe ni mjamzito. Usitumie haya matunda kabisa, itapelekea kutoa mimba. Na nafikiri unajua kuwa kutoa mimba ni issue nyingine, ni kesi nyingine ambayo sipendi kuiongelea sasa hapa, lakini nimekupeni tahadhari hiyo kwa yatumike kwa hekima, usitumie ukiwa mjamzito. All the best. Najua kuna swali kubwa sana mtaniuliza kina mama kwa sasa, hayo mafuta uliosema yanasaidia kusimamisha maziwa, je, naweza nikatumia nikiwa nanyonyesha? Jamani, mimi huwa napenda sana muwe waelewa. Urembo na kulea ni vitu viwili tofauti. Tukiamua kulea tulee kwanza, tukiamua urembo baadaye. Kwa hiyo usitumie haya mafuta kusimamisha maziwa wakati unanyonyesha. Kumbuka kuwa maziwa yako ndio benki ya mtoto wako. Mtoto wako atakuwa na afya njema kama atakuwa ananyonya vizuri. Kwa hiyo kama utakuwa unaweka vitu vingine ambavyo vinaharibu system ile, atakayeathirika ni mtoto wako. Wewe utakuwa mrembo kweli, lakini mtoto wako kesho atakuwa na matatizo. Sidhani kama unatamani uwe mrembo lakini mtoto wako awe na matatizo. Nafikiri unatamani uwe pengine hata uchuje kabisa, lakini mtoto wako awe stable. Kwa hiyo wale akina mama mnaonyonyesha, msitumie yale mafuta ya kusimamisha maziwa mpaka mtakapomaliza kunyonyesha. All the best. Nafikiri tumeelewana vizuri sana kuhusu mpapai. Umeona faida ambazo pengine ulikuwa huzijui kabisa. Kama utakuwa na mambo mengine unayafahamu kuhusu mti huu, nafikiri nimesahau, comment section iko wazi hapo. Tupe na wewe unafahamu nini kuhusu huu mpapai, tuweze kushare his knowledge. Nafikiri zinasaidia watu wengi huko majumbani kwenu. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na watakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV. Lakini kama wewe ni mgeni, mara ya kwanza kabisa umeiona hii video, basi bonyeza alama ya subscribe hapo, usio unapitwa na mambo mazuri kama haya umesikiliza leo hapa. All the best, bye bye. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana na watakia wakati mwema. Mungu awabariki.